On job security, on employment, we will reject it.
Noel Nanjala, KTN News, Nairobi.
Na huku chama cha ODM kikisaka kufanya mabadiliko ya uongozi baada ya kuondoka kwa baadhi ya viongozi wake, kila eneo linaonekana kutoa msukumo wa viongozi mbalimbali kuchukua nafasi hizo. Gavana wa Kisii Simba Arati, wa Homa Bay Gladys Wanga na wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir wanaonekana kusukumwa kuchukua nafasi hizo. Na kama anavyoarifu Daniel Kariuki, mwelekeo wa chama cha ODM unafuatiliwa kwa karibu iwapo utastahimili mawimbi ya sasa.
Tangu wanachama wakuu wanne kwenye chama cha ODM kuteuliwa kwenye baraza la mawaziri, viongozi waliosalia chamani wamekuwa kwenye pilka pilka za kusaka uungwaji mkono kuchukua nafasi hiyo. Tayari nafasi yake Opiyo Wandayi kama kiongozi wa wachache bungeni imechukuliwa na Junet Mohamed na John Mbadi kama mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji bungeni PSC ikichukuliwa na Caleb Amisi. Nafasi mbili za naibu kiongozi wa chama zingali wazi. Gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati akiwa mstari wa mbele kwenye pendekezo la kuwa naibu kiongozi wa chama cha ODM. Viongozi vijana wakifanya kongamano katika kaunti ya Kisumu ambapo wamepiga jeki pendekezo hili.
We, the ODM Youth League of Nyanza and Western Region, stand united today to advocate for the elevation of Honorable Paul Simba Arati from his current position of Vice Chairperson of ODM, Orange Democratic Movement, to the esteemed role of Deputy Party Leader.
Ndiposa tumekuja kusema kwa lugha moja ya kwamba atakapopatiwa hicho kiti, hakika atasaidia vijana wetu na chama chetu tukufu kuendelea mbele kutoka kiwango kimoja hadi kingine.
Kulingana nao, Arati ana tajriba na ujuzi wa kuongoza chama hicho na kumsaidia kiongozi wa chama, kwani amekuwa pale kwa muda na kuelewa mipangilio.
Our call is rooted in a deep admiration of his qualities and the unparalleled leadership he has demonstrated with our beloved party.
ODM ikitaka mtu shupavu ipatie Simba Arati kuwa deputy party leader. Na hata mimi Kakamega nasema nikiwa na bila uoga, Arati alikuja Kakamega kusaidia gavana wangu kupata kiti.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi kina mama wamependekeza nafasi moja kati ya zile mbili za naibu viongozi kukabidhiwa mwanamke, wakipendekeza gavana wa Homa Bay Gladys Wanga.
Baba, tunakuomba wakati mtakaa kama ODM kwa uteuzi yale amebaki, tunaomba ukumbuke wa mama sana sana, kama yule mama ambaye amejitokeza ambayo ni Gladys Wanga.
Wish to applaud Right Honorable Raila Amolo Odinga for his sensitivity on issues of women political leadership and entrenching them in the top party leadership.
Pwani ya Kenya pia wametaka nafasi hiyo ya naibu kiongozi wa chama, ambapo baadhi ya wafuasi kwenye muungano wa Azimio wanashinikiza chama cha ODM kumteua gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kuwa naibu kinara wa chama hicho cha ODM.
Sisi kama familia ya Azimio ndani ya Mombasa tuko imara na tuko nyuma ya kiongozi wetu, gavana wetu Abdulswamad.
Tunaomba yeye awe our deputy party leader, I mean, Azimio, ambapo awe deputy.
Ripoti zimearifu kuwa huenda Simba Arati akakabidhiwa nafasi hiyo chama kitakapoanza mchakato wa kurejesha viongozi hao. Daniel Kariuki, KTN News.
Na mtazamaji, kufikia hapo napata fursa ya kuingia madukani, ila nitakaporejea nitakuwa na kujuza yaliyojiri awali katika vikao vya kuwapiga msasa mawaziri wateule. Usiende mbali.